Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club na kukaribisha kwenye riwaya hii inayoitwa Mkataba wa Kifo, sehemu ya 15. Mwandishi wa riwaya hii ni Amata Richard, anapatikana kwa simu namba 0734550514. Simulizi Club inapatikana kwa simu namba 0743217523, na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo. Msimuliaji wako ni mimi Abu Sufiani. Alikuwa akitafuta nini? Akajiuliza. Pamoja na yote hayo, ndani mule hakukuwa na dalili yoyote ya mtu. Akakiendea chumba chake na kukifungua. Hali ni ile ile, kila kitu shaghala baghala. Hapo akapata hisia tofauti, si ya kupekuliwa tena, ila kulikuwa na aina fulani ya purukushani. Akavuta hatua na kuelekea kwenye hazina yake alipohifadhi zana za kazi na kabrasha zake muhimu. Haikuwa rahisi kwa mtu yoyote kuigundua hazina hiyo iliyofichwa kwa picha kubwa ya nguva. Akabofya jicho la kushoto la mwanamke huyo mwenye umbo la juu binadamu na chini samaki. Ile picha ikateremka taratibu na kuacha kitu kama kisanduku cheusi chenye tarakimu kadhaa juu yake. Akabonyeza tarakimu hizo na mahala hapo pakafunguka. Akapiga jicho ndani ya kisanduku hicho, akaridhika, kila kitu kipo sawa. Akapaacha na kwenda kwenye chumba chake cha siri ambacho huficha mtambo wake mdogo unaoongoza kamera zote za siri ndani na nje ya nyumba hiyo. Akafungua mlango na kujifungia ndani. Kimya. Ni chumba kidogo ambacho mlango wake wa upande wa nje ni kabati lililoingia viatu na makorokoro yasiyo na maana, lakini kwa ndani kulikuwa na vitu vya maana sana. Akawasha kompyuta ndogo iliyokuwa mezani, akarudisha nyuma matukio mpaka alipoona tukio lililotokea. Akaanza kutazama. Kwanza aliona mlango mkubwa wa mbele ukifunguliwa. Vijana watatu wanaingia ndani ya sebule hiyo, kisha wanaanza kuipekua huku na kule. Wanadondosha hiki na kile. Wanapona hakuna cha maana, wanaamua kuondoka zao. Kamera zinaonyesha saa 1:30 baadaye, Gina anaingia na kusimama mlangoni. Anaangalia ile vurugu iliyokuwa hapo sebuleni. Anamuita Amata mara kadhaa. Anaiacha sebule hiyo na kukiendea chumba cha Amata huku akiendelea kuita. Hapo Kamanda Amata akajua bila shaka Gina alikamatwa hapo nyumbani kwake. Mara anaona kupitia kamera namba 1 mlango unafunguliwa na vijana wale wale watatu wanaingia na kumvamia Gina kule chumbani. Kupitia kamera namba 4 anashuhudia mapigano makali kati ya Gina na vijana hao. Kwenye picha hiyo anaona mwanamke huyo anapigwa na kitu kizito kichwani baada ya kuwazidi nguvu vijana wale. Anazirai. Kisha wale vijana wanambeba na kuondoka naye. Kamanda Amata akashusha pumzi ndefu, akainuka na kutoka ndani ya kile chumba na kuingia chumbani mwake. Akachukua muda kuoga, kisha akajilaza kwa dakika kadhaa akisubiri muda mwafaka wa kuanza kazi yake. Wapi aanze? Ndio swali lililokuwa likimzunguka kichwani mwake. Motel Agip nilipoishia ndipo nitakuanzia. Akapata jibu kichwani mwake. Akajiandaa kwa mavazi ya kazi. Akachukua silaha zake muhimu na kuzitia kwenye kona mbalimbali za mavazi hayo. Kisha bastola moja akaitupa kitandani na kuilalia kwa mgongo, yeye akiwa chali. Giza liliposhika hatamu, akaingia kazini. Saa 6:23 usiku, Kamanda Amata aliwasili katika jumba la starehe la Bilicanas lililopo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Watu walijazana kila kona, wakila starehe na kuyatumbua maisha. Bilicanas and Casino, au kama ilivyojulikana zamani, Mbowe Club, lilibeba kila aina ya watu ndani yake. Wavulana kwa wasichana wa kileo walitumbua maisha. Pia walikuwamo wazee watu wazima ambao haya yalikuwa maisha yao.
Waliokuja kufanya biashara zao nyeusi walikuwemo, waliocheza disco twende, wanaovuta sigara au bangi sawa tu, wanaouza miili wakiwa nusu uchi kila kona, walikuwa wakijivinjari kutega mawindo yao. Achana na wale waliokuwa kwenye michezo mbalimbali ya kamari na kadhalika. Hapa ndipo palikuwa mahala pa kila ovu. Wapo waliokuwa wakipanga mbinu za kuvunja, kutia na kutoa mimba, na kila jambo lililozungumzwa humo. Akiwa ndani ya suruali yake ya kadeti nyeusi, fulana nyeusi na kizibao cheusi cha jinzi kilichokuwa juu, ambacho ndani yake kilisheheni zana za kijasusi za kuua na kutoa pumzi za waja wa Mola. Kwenye miguu yake usawa wa soksi alibana bastola mbili, moja huku na nyingine kule. Hata zake zilimfikisha kwenye moja ya kaunta nyingi zilizo ndani ya jumba hilo. Akapanda juu ya kiti kimoja kirefu kati ya viti vingi vilivyokuwa hapo mbele ya kaunta hiyo. Jicho lake likibarizi kushoto na kulia, kila mmoja alikuwa na kinywaji kizito mkononi mwake, ama akinywa yeye au akimnywesha binti aliyekuwa naye hapo. Kisha wangepigana mabusu ya mahaba, mahaba ya pombe. Amata akaichukua miwani yake na kuivaa, miwani inayoweza kuonyesha kila kitu cha chuma kilichowekwa kwenye mwili wa binadamu. Akawatazama kwa tuo wote walioketi eneo hilo. Akawaona jinsi walivyo safi, hakuna mwenye mawaa yoyote zaidi ya funguo za magari au sarafu za 100 na 200. Akatabasamu. Kisha akashusha miwani yake na kuweka kwenye mfuko wa kile kizibao. Akaweka vizuri pama lake lililokunjwa huku na kule kama marbolo. Ndevu alizozijaza kidevuni mwake zilimfanya aonekane kama jambazi sugu. Kila mtu alimgwaya, hakutaka hata kumkaribisha sembuse kumgusa. Kama kawaida ya warembo, huwa hawaogopi kitu. Mmoja akajipitisha ili apate chochote kwa mtu huyo. Laiti kama angekuwa anajua kuwa mtu mwenyewe kaja kwa kazi zake, asingepoteza muda. Unataka nini? Akamuuliza yule binti. Yule msichana mwenye kadiri ya miaka 20 au 25 akamtazama usoni mwanamume huyo na kumrembulia macho. Amata kichwani mwake kulikuwa na jambo moja tu, kazi. Sihitaji hiyo biashara. Chukua unachokunywa upotee, akamwambia. Yule msichana akageukia kaunta. Nipe Coke moja na kisichana. Usisahau vipande vya barafu. Akaagiza na kinywaji kikaletwa. Amata hakujisumbua kabisa na binti huyo. Aliendelea kusubiri kile anachokihitaji. Aliitazama saa yake, muda ulikuwa ukiyoyoma. Akiwa katikati kufikiri hili na lile, akahisi kutomaswa mgongoni. Mtomaso ule aliuelewa maana yake. Akainua bilauri yake na kujimiminia kinywaji kwa mtindo wa tarumbeta. Kisha akateremka na kuacha vinywaji vilivyobaki pale kaunta na noti mbili za 5,000 5,000. Akamfuata yule aliyomgusa. Wakatoka pamoja mpaka nje. Wakaingia katika kichochoro kimoja kinachotenganisha jengo hilo na majumba mengine ya Wahindi. Kamanda, hata mimi sikujua, Chiba akamwambia Amata. Kawaida tu. Chiba, leo nina kazi kubwa sana kaka. Nataka uwe nami. Usijali, nipo jirani nawe. Akaingiza mkono katika kimkoba chake, akatoa bastola moja nyeusi safi kabisa. Ukiitazama unaweza kusema ni ya plastiki. Kamanda akaitazama, akatikisa kichwa. Ya Kirusi, akatamka. Ndiyo, ni nzuri sana. Chukua uitumie, inapiga mbali na ina nguvu sana. Tazama hapa. Akamuonyesha kitu fulani kama skrubu. Hapo kibonyeza na kusukuma mbele, bastola hii ina uwezo wa kupiga basi. Akamuonyesha. Ilikuwa na uwezo wa kubeba risasi 8. Sasa tumbo lake linabeba risasi 24. Akashika magazini yake na kuizungusha.
Alipoifyatua akachomoa risasi 10 zenye wembamba kama msumari. Hizi ndo risasi zake, zikiisha je? Nakupa mkoba kaka, Chiba akamwambia na kutoa kiboksi kwenye mkoba wake kisha kumpatia. Kazi kwako, najua sasa hivi wale washenzi wanakuinda kila kona. Nami nawawinda pia, lazima wajue mwinda huwindwa, Amata akajibu. Chiba wakati akiisunda ile bastola kiunoni mwake. Safi sana Chiba, tunajivunia kuwa na mtu kama wewe. Akampiga begani huku akimwacha pale pale uchochoroni. Amata akapotelea kwenye vivuli vya majumba ya Wahindi huku Chiba akibaki kumsindikiza kwa macho. Chui kazini, Chiba akasema kwa sauti ndogo. Majira ya saa 7 hivi, Kamanda Amata alikuwa akiambaambana korido za maduka na maofisi yaliyosheheni katika mtaa huo. Akaufuata mtaa wa Samora na kuipita picha ya askari, akaikuta barabara ya Pamba na kukunja kulia. Kisha akaingia kwa ndani kidogo, akapita kituo cha mafuta na kuibukia katika ukuta wa hoteli ya Itakayo, Motel Ajib. Kama mwenyeji, alitumia mlango wa nyuma ambao hutumika na watu wa usafi kuingilia ndani. Akatembea kwa hatua za kujiamini mpaka alipoukuta mlango wa pili. Akautikisa, umefungwa. Akachukua funguo zake na kucheza na kile kitasa kwa sekunde chache tu, mlango ukatii. Alipoufungua ili apite, akasikia sauti za watu zikitokea upande huo. Akaurudishia na kujibana nyuma yake. Walipopita kwenda upande mwingine, naye akafuata. Viatu vyake havikufanya kelele hata kidogo. Vilitengenezwa kwa soli imara ya mpira. Akazikwea ngazi mpaka mlango namba 206. Pale akasimama kwa sekunde kadhaa. Akaruhusu masikio yake asikilize sauti ndogo ndogo kuliko zote. Jozi la sekunde likapita, hakuna mtu. TSA1 alirudiwa na kumbukumbu iliyomfanya atekwe siku kadhaa nyuma katika eneo hilo hilo na hoteli hiyo hiyo, na mara hii alirudi tena pale pale. Akachukua kitu kama waya kutoka kwenye moja ya mifuko ya kile kijaketi chake, akaukunja vizuri na kisha akaupenyeza kwenye tundu la funguo mpaka upande wa pili. Waya ule katika mwisho wake mmoja ulifungwa kamera ya siri ya kijasusi, na upande wa pili ungeweza kuona picha hizo kwa kuunganishwa na simu janja yako. Alipofanikiwa kuupenyeza, akachukua simu yake na kuunganisha upande wa pili, kisha akaangalia nani aliyoko ndani humo. Akapiga picha huku akiangalia katika simu yake. Kweli hakukuwa na mtu. Kitanda kilikuwa pweke kabisa. Akaukunja ule waya na kurudisha mahala pake. Mfuko mwingine akatoa funguo aliyouamini malaya na kuutumbukiza kwenye lile tundu la ufunguo. Akachezea kile kitasa kwa namna ya pekee, mlango ukafunguka, naye akajitoma ndani. Alipohakikisha kila kitu na kila upande ni salama, akavuta kiti akaketi nyuma ya mlango akitazama kitandani. Pembeni akajiwekea chupa ndogo ya pombe kali na kuendelea kunywa kama yupo nyumbani kwake. Mwanga hafifu kutoka nje ulikuwa ukimulika ndani ya chumba hicho. Amata akiwa pale pale nyuma ya mlango kwenye kiti kidogo, akachomoa bastola yake aliyoibana mguuni akaiweka mezani. Kisha kwenye kizibao chake akatoa kiwambo cha sauti, akaichukua ile bastola na kuifunga barabara ili isilete kelele itakapokuwa kazini. Akatazama saa yake, inakimbilia saa 8 za usiku. Saa za wanga na wezi zimefika. Akawaza na kuachia tabasamu pana. Mara akasikia sauti ya viatu ikijongea kutoka kwenye korido upande wa nje. Mwendo wa mtu huyo ulionyesha wazi kuwa alikuwa akikimbia kwa hatua ndogo ndogo. Akajikuta akicheka, kwani alijua wazi kuwa kwa mwendo huo basi huyo mtu atakuwa kabanwa na mkojo na si kingine. Akaiinua bastola yake na kuiweka tayari. Si kwamba alikuwa anajua kuwa mtu huyo ataingia chumba hicho, hapana.
ila tahadhari kabla ya hatari ni muhimu. Tayari alikwisha tambua kuwa mtu huyo ni mwanamke kutokana na jinsi anavyotembea. Akasubiri aone, maana alijua wazi kuwa George ana uwezo wa kujifanya hata mwanamke ili tu atimize lengo lake. Uliponitoroka kipindi kile, leo uchomoki, alijisemea huku akijikuta hasira zikimtambaa taratibu. Mara funguo ikapachikwa katika tundu lake. Amata akajiweka tayari. Upachikaji wa funguo ulikuwa wa fujo na baadaye mlango ukafunguka. Amata akatulia ili kuona nani anaingia. Mwanamke mwenye asili ya Kiarabu, mweupe, mrefu kiasi. Mikononi mwake alikuwa na mkoba. Vazi jeusi linalomeremeta lilikuwa limemfunika mwili wake kuanzia juu kabisa ya mapaja na kuishia juu kidogo ya matiti. Moyo wa TSA1 ukapata tabu kidogo, akameza mate ya uchu. Kumbe kuna Waarabu wana shepu tamu namna hii, akajiuliza. Akajikuta analegeza mkono ulioshika bastola yake. Yule mwanamke akaiendea swichi pale ukutani. Alipotaka tu kuwasha, akashangaa taa ile inawaka sekunde moja kabla yeye kufanya hivyo. Akashtuka. Akiwa katika hali ya mshangao, akasikia kitu kikiwekwa mezani. Akageuka na kukutana uso kwa uso na domo la bastola ya Amata. Mwanamke yule akaanza kutetemeka.
Usiniue, nakusihi,
aliongea kwa sauti ya woga akibembeleza. Hata malaika watashangaa nikiua kiumbe kama wewe. Ninachotaka ni majibu ya maswali yangu mawili tu, Kamanda akamwambia huku akiweka sawa pama lake kichwani. Wewe ni nani?
Mi naitwa Amba,
akajibu, lakini lafudhi yake ilionyesha kabisa kuwa hakuwa Mtanzania. Swali la niongeza kabla ya la pili. Unatokea wapi na unafanya nini hapa? Akamuuliza.
Mimi natokea Afrika ya Kusini. Nipo Tanzania kwa miaka 2 sasa. Nafanya kazi Las Vegas Casino. Huyu ni mteja wangu tangu afike hapa miezi 4 iliyopita. Huwa nakuja kumstarehesha kwa ujira mnono. Nafikiri umenielewa. Niache niende,
akajibu haraka haraka huku akirudishia viatu vyake miguuni tayari kuondoka. Amata akamwonyesha ishara ya kuwa hawezi kuondoka.
Oh shit.
Yule mwanamke akahuzunika. Akapeleka macho yake sehemu ya chini ya mwili wake. Kajikojolea. Amata hakujali na wala hakuutazama mkojo ule, kwani hilo alilitegemea. Swali la pili. Mteja wako yuko wapi? Akamhoji tena.
Anakuja, amesema kuna kazi anamalizia kufanya lakini anakuja. Akaniambia mimi nitangulie huku anikute.
Akajibu kwa ufasaha. Good girl. Sasa huwezi kuondoka. Panda kitandani umsubiri mteja wako. Tena tulia kimya.
Ha? Hivi nilivyo?
Ndiyo. Yule mwanamke akajitazama tena. Lo, hakutamani kuwa katika hali ile. Lete mkoba wako hapa, akamwamuru. Amba akaupeleka mkoba. Amata akaukagua ndani. Akakuta vipodozi, simu, pedi, heleni, pete ya dhahabu na mikufu kadhaa, bangili za kisasa, kitita cha pesa za kigeni na funguo za gari. Okay. Akauweka ule mkoba chini huku mkononi akiwa kabaki na simu ya yule mwanamke. Msubiri mteja wako kama ulivyopanga kumsubiri, akamwambia. Lakini yule mwanamke akabaki haelewi anachoambiwa. Uelewi? Vua nguo zako, panda kitandani, jifunike umsubiri. Mimi sina shida na wewe, nina shida na mteja wako ambaye hata mimi ni mteja wangu vile vile, akamwambia. Amba akavua kigauni chake, akabaki na sidiria nyeusi na chupi mchinjo.
ya rangi hiyo hiyo. Akavua sidiria. Astaghfirullah. Amata akahisi moyo ukimwenda mbio, maana titi zilizojaa vizuri zilimpendezesha kifua cha mwanamke huyo. Wekundu wake uliweza kumfanya mwanaume yoyote rijali apate shida katika maungo yake. Akaondoa ile chupi, akabaki kama alivyo. Amata alisanifu umbo mororo la Amba. Yule mwanamke akapanda kitandani na kuvuta shuka mpaka kidevuni. Amata akazima taa. Majira ya saa 9 usiku, Kamanda Amata alihisi mlango ukitikisika na mara ukafunguliwa kwa kasi kwa minajili ya kumbamiza Amata pale alipo. George aliingia haraka, bastola mkononi, na kuwahi kutazama nyuma ya mlango. Hamna mtu isipokuwa chupa ya pombe na bastola. Shit! Akashangaa na kutamka kwa sauti ya chini. Wakati huo Amba naye alikuwa amekurupushwa na kishindo kile. Tulia hivyo hivyo, umeingia mikononi mwangu tena. Sauti ya Amata ilisikika nyuma yake. Kumbe Kamanda Amata, baada ya kuhakikisha kuwa Amba amepitiwa na usingizi, alitoka pale alipo na kujificha bafuni akiwa amejua wazi hila za adui yake, kwani alishajua kuwa vyovyote huko aliko anafuatilia mazungumzo yake na mwanamke huyo. Amata aliona kati ya ile mikufu mmoja ulikuwa na kinasa sauti cha siri. Alikitambua. George alijikuta tena hana ujanja. Amewahiwa, akataka kugeuka kumtazama mtu huyo. Tulia, weka bastola yako chini. George akajiandaa kuinama kutimiza lile aliloambiwa. No, usiname, irushe chini, akamwambia, maana alijua kujitikisa kidogo mtu huyo anaweza kuleta madhara makubwa. Safi sana, umekuwa kijana mpole sana siku hizi na si mtukutu kama zamani. Maneno hayo ya dharau yalimtia hasira George. Alitamani amrukie Amata, lakini alijikuta hana ujanja. Alibakiwa na mbinu moja tu, na alikuwa akiitafuta jinsi ya kuitumia. Geuka, mikono yako ikiwa juu, akamwamuru. George akageuka. Leo na sura ya Kihindi hivi. Kwa nini umekuwa mwoga namna hiyo siku hizi? Umeanza kuzeeka eh? Basi leo ndo mwisho wako. Roho yako nitaitia kwenye mfuko wa suruali yangu. Nani amekutuma kuja huku tena? Kufanya nini? Akamtupia maswali baada ya kumkejeli. Hilo hupaswi kujua, mbwa mweusi kama wewe. Wanaume zenu wanaowalisha ndio walionituma. Nimetumwa kukuua, kukuua wewe. Alipojibu tu akashusha mkono haraka. Kamanda Amata alikwisha kujua hilo, akajirusha upande wa pili wa chumba. Risasi ikapiga kwenye kabati la kioo. Amata akajinyanyua haraka. Kabla hajatulia, konde kali la George likatua shavuni. Konde la pili Amata akalikinga kiufundi kabisa. Mpenzi msikilizaji, ili kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi hii, usikose kufuatilia humu humu ndani ya Simulizi Club.